African Sports Club wakiwa wamekuja kufanya mazoezi mepesi hapa katika uwanja wa chuo cha hali ya hewa Tanzania hapa mkoani Kigoma, na washabiki bado wanaendelea kuwa pamoja na klabu yao kuhakikisha kwamba shangwe linakuwa vizuri mpaka siku ambapo Young Africans Sports Club wanapokwenda kumenyana na Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Ni kocha msaidizi wa Young Africans Sports Club Cedric Kaze, lakini pia wachezaji hao Feisal Salum akiwa anasalimiana na washabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa chuo cha Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hapa mkoani Kigoma. Unaona shangwe hilo ni kubwa kwa washabiki hapa, washabiki wa Young Africans Sports Club kutoka hapa mkoani Kigoma. Bado hawaridhiki bwana. Inapokwenda klabu yao na wao wanakwenda kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa. Kocha mkuu huyo wa Young Africans Sports Club Nasreddine Mohamed Nabi akiwa anasalimiana na washabiki, lakini pia viongozi mbalimbali wa klabu ya Yanga na wao wakiwa wanatoka hapa katika uwanja wa chuo cha Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hapa mkoani Kigoma. Mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2022 uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Ni hakika Kigoma kumeitika, Kigoma kumetakata. Washabiki wa Young Africans Sports Club wakiwa bado inapokwenda timu basi na wao wanakwenda, na hivyo ambavyo unaona klabu wakiwa wamekuja hapa kufanya mazoezi yao mepesi, lakini siku ya kesho tutakwenda kushuhudia mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Lake Tanganyika wakienda kumenyana na Ruvu Shooting. Na hivyo ndivyo ambavyo basi hilo likiwa limebeba wachezaji lakini pia viongozi wa klabu ya Yanga likiwa linaondoka hapa katika uwanja wa Mamlaka Hali ya Hewa Tanzania hapa mkoani Kigoma. Washabiki bado kama vile ambavyo hawaamini hivi, ukiangalia unaona kila mmoja akiwa na furaha kweli kweli. Hakika Kigoma imeitika, wana Kigoma wamefurahi kweli kweli na wanaendelea kulisindikiza basi ambalo limebeba wachezaji lakini pia viongozi wa klabu ya Yanga. Naitwa Jenny, lakini mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo mkabala na Shell Big Bone. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori yanafaa, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina moja tu la Mpenja TV. Na hakika Mpenja TV tuko mkoani Kigoma kuhakikisha mtazamaji wetu hupitwi chochote, kwa sababu Mpenja TV tunazungumza michezo. Basi kaa karibu nasi tuweze kuzungumza michezo pamoja. Nasreddine Mohamed Nabi akiwa amefika hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, na hapo kama unavyoona mtazamaji wa Mpenja TV anakagua uwanja ambapo watakwenda kuutumia siku ya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2022 ambapo watakuja kumenyana na Ruvu Shooting. Na kama ambavyo unaweza kuona hapo, kocha Nasreddine akiwa anakagua uwanja, anaangalia je, uko sawa sawa. Ndicho ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo mkabala na Shell ya Big Bone. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kwa jina la Mpenja TV.
Anakuja kutuchukua. Umemalizie.
Kwenye simu tu jamani. Unaona leo
Sawa, ngoja nichukue nani tumalizie.
Mpenja.
Jana najua kutangaza. Niona leo kwenye YouTube.
Namkubali sana.
Kweli. Hapa tayari uhakika, so mshikubali ndio maana tuachie uwanja. Kwa sema kule bado anaendelea. Tunataka kuendelea kule. Kulikuwa tumeenda kwenye uwanja mmoja hivi hapo juu, lakini ule uwanja sema sio rafiki. Ndio maana akatuagiza tuje tuombe hapa. Tumeomba hapa ndio amekubali.
Wao kule ndio wanakataa kuja hapa.
Sasa sijajua sasa mambo. Kama tokea wamegoma kuja huko, sijui kama
Ndio akagoma.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.